Share na wewe neno hili la kutoka kitabu cha Mathayo sura 28 na mstari wa 19. Maneno ya Mungu yanasema, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Oh, hapa tunaona hili ndio agizo kuu ambalo Yesu Kristo aliwapa wanafunzi wake kwamba wakawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake, disciples. So kitu ambacho hawa watu waliambiwa, hawakuambiwa wakatengeneze washirika wa kukaa kanisani, waliambiwa wakawatengeneze wanafunzi, wakawafanya mataifa kuwa wanafunzi. So kama Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi 12 ambao walikuwa ni maapostles, mitume ambao Mungu aliwapa mamlaka na uwezo wa kuhubiri Injili. Sisi kama watumishi wa Mungu, agizo ambalo tumelipewa ni kwenda kuwafanya mataifa wawe kama sisi vile tuko. Kama vile ndo agizo ambalo hawa akina Apostle Paul, mitume wale ambao walikuwa pamoja na Yesu Kristo walilipewa. So walipewa agizo la kwenda kuwatengeneza kina Petro wengine, kwenda kutengeneza kina Paulo wengine, kwenda kutengeneza kina Yohana wengine. Ndio maana alisema, akawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. So maana yake wakawatengeneze mitume wengine, wakawatengeneze manabii wengine, wakawatengeneze watu wengine ambao wata preach gospel, ambao wataihubiri Injili. So kazi ambayo tuko nayo sisi kama watumishi wa Mungu ni kuwatengeneza watu wengine ambao watafanana na sisi, ambao wataifanya kazi ya Mungu. Na hili ndio agizo ambalo Yesu Kristo alikuwa amelifanya. Lakini sasa hivi watumishi wengi tumekaza watu wakae tu kanisani, lakini hatuwafundishi wao kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Hatuwafundishi wao namna ambavyo wanaweza wakawin souls zingine. Hatuwafundishi namna ambavyo wanaweza wakawashuhudia watu wengine. Lakini agizo la Yesu Kristo lilikuwa wale wanafunzi wakawatengeneze wanafunzi wengine. Kwa hiyo hata sisi watumishi wa Mungu, wito na kazi ambayo kubwa Mungu ametupa kazi ya kwenda kuwatengeneza watumishi wa Mungu wengine. So unapofanya huduma yako, unapofanya kazi yako, unapoendelea kushuhudia watu na ukiwafundisha ya kwamba wao wanatakiwa na wao pia wawe ni wanafunzi wa Yesu Kristo ambao watahubiri Injili kwa watu wengine, na wale wengine watahubiri kwa watu wengine, na hatimaye ulimwengu mzima utampokea Kristo. So the great issue, kitu kikubwa ambacho Mungu anakitaka kwetu sisi kama watumishi wa Mungu ni kwenda kuwafanya watumishi wa Mungu wengine, ni kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Amen.